Basi karibu sana katika mafunzo. Naitwa Bwana Griffins kutoka Church of Mombasa. Mungu amependezwa kwa neema yake tuangalie kitabu cha Esta, na kupitia kitabu hichi cha Esta Mungu anataka tujifunze katika ukamilifu wote. Tunajifunza nini katika ukamilifu wote? Tutajifunza toba na wokovu pia ambao ni kwa neema kupitia imani. Esta anabeba sura. Anabeba sura ya nani? Esta anabeba sura ya mwanadamu. Na tukijifunza katika toba, tutaangalia jinsi Esta alivyotubu. Esta alitubu nini? Esta alitubu njia zake, maana kabla aletwe kwa kasri la mfalme, kabla aekwe katika mikono ya Hegai, Esta kuna maisha alikuwa anaishi kule nje. Esta alikuwa anaishi maisha yake. Esta alikuwa na mwenendo wake. Esta alikuwa na njia zake. Lakini tunaona alipoletwa katika kasri la mfalme baada ya kushikwa mateka, alishikwa akiwa na nguo zile alikuwa amevaa. Esta alitoa nguo zote zile ambao alikuwa amevaa. Aliondoa kila kitu ambacho ni chake ambacho alikuwa nacho kule nje, ili aweze kupokea kazi, ili aweze kupokea mavazi, ili aweze kupokea chakula, ili aweze kupokea mapambo ambayo ni ya kutoka kwa Hegai. Hii ni ishara ya toba. Toba ni kuachilia kila kitu ambacho hakimpendezi Mungu. So alipoingia kwa kasri ya mfalme Ahasuero, tunaona kwamba alilazimika kuacha kila kitu ambacho ni chake, kuacha nje na kukitupilia mbali. Kuna maisha alikuwa anaishi Esta, aliyatupilia mbali alipokuwa katika mikono ya Hegai. Pia tunaangalia jina lake. Esta alitupilia mbali jina lake. Esta aliweza kutupilia mbali jina lake. Esta alikuwa na jina lake. Mordekai alimshawishi kwamba asilete wazi uraia wake. Ilibidi afinike uraia wake. Ilibidi autupilie mbali asili yake ya Uyahudi. Pia tunaona mavazi aliyotupilia mbali. Mavazi kwa Biblia tutaangalia zaidi, mavazi inaashiria haki. Mavazi inaashiria haki. Alitupilia mbali haki yake, ikabidi apokee haki ya kutoka kwa Hegai, ambaye tutamwangalia Hegai akiwa ni kivuli cha Yesu Kristo na mfalme Ahasuero akiwa ni kivuli cha Mungu mwenyewe. So katika toba tunaona Esta anatupilia mbali mtazamo wake, anatupilia mbali kile ambacho alichokuwa anaendelea kukitenda pale nje, lakini alipoingizwa kwa kasri alipitia toba. Pia tunaangalia njia ya Esta, tukiangalia mwanadamu anapopokea wokovu. Esta alitegemea 100% kazi ya Hegai, hakuongeza chochote. Tutaangalia zaidi katika maandiko. Esta hakuongeza chochote, alitegemea 100% ile kazi ya Hegai. Ile kazi ambayo Hegai alimpatia ilikuwa safi, ama kwa njia nyingine tunaweza sema ilikuwa kamilifu, ama kwa njia nyingine tunaweza sema ilikuwa takatifu. Na mfalme alipoiona basi, mfalme Ahasuero alipoiona basi, aliona kazi ya Hegai tu peke yake, hakuona chochote kilichotokana na Esta. Basi kwa hivyo ikawa ni kazi ya Hegai, na Esta basi akapokea neema kwa huyo mfalme Ahasuero. Tunaangalia pia wokovu ni kwa neema, jinsi Esta alivyopokea kazi na matayarisho ya Hegai 100%. Hakuwa na kazi yoyote yake pale. Hakukuonekana kazi ya Esta yoyote pale, hata tone la kazi ya Esta. Mungu ametuambia katika neno lake takatifu wa Galatia 5 mstari wa 9, chachu kidogo huchachua donge zima. Kazi ya Hegai ilikuwa safi. Esta angeweka kazi yake hata kidogo kabisa, hata tone ya kazi yake, basi hiyo kazi ya Hegai yote haingekuwa safi tena, ingekuwa chafu. Ndio chachu kidogo huchachua donge zima. Hiyo kazi ya Hegai basi ingekuwa chachu. Pia tunaona wokovu ni kwa neema kupitia imani. Imani inaonekana wapi kwa Esta ambaye anabeba sura ya wanadamu? Imani ya Esta ilikuwa katika kazi ya Hegai. Aliweka imani kwa kazi ya Hegai, akajua wazi, mimi sina kazi yangu, lakini naamini nikisimama na hii kazi ya Hegai mbele ya mfalme Ahasuero, basi Esta atapokelewa. Basi Esta atapokelewa. Mungu anapendezwa tuangalie sura za watu wanne. Tutaangalia Esta, tutaangalia Vashti, tutaangalia Hegai na pia tutaangalia huyu mfalme. Esta anaashiria Mkristo ambaye ameokolewa kupitia neema kwa kazi ya Hegai, ambaye baada ya neema hiyo akaolewa na mfalme Ahasuero, ambaye mfalme Ahasuero ni kivuli cha Mungu, akawa katika ndoa takatifu chini ya mume wake ambaye ni Mungu. Neno linasema katika Isaia 54 mstari wa 5, muumba wako ndiyo mume wako. So Esta anaashiria Mkristo ambaye kupitia kazi ya Hegai, ambaye amepitia toba na akaamini kazi ya Hegai, ambaye Hegai ni kivuli chake ama sura yake tunaisoma hapa kama Yesu Kristo, akapokea hiyo kazi, alafu akaingia katika ndoa takatifu na muumba wake ambaye ni mume wake, alafu akaendelea kuishi katika utiifu wa neno la mume wake ambaye ni Mungu. Akaendelea kuishi katika utiifu wa amri takatifu za mumewe ambao ni Mungu. Kama vile Esta alivyoolewa na mfalme Ahasuero, Esta alikaa chini ya amri, chini ya utiifu wa mfalme Ahasuero. Esta hakuanza tena kutembea na wanaume wengine. Esta hakuanza tena kuishi maisha machafu. Esta hakuendelea tena kuishi yale maisha alikuwa anayaishi. Esta aliishi chini ya utiifu wa neno na amri ya mfalme Ahasuero ambaye ni kivuli cha Mungu, ambao Mkristo yoyote ambaye ametubu uovu wake wote, amegeuka kutoka kwa makosa yake yote, ametubu dhambi zake zote na kuzitupilia mbali na kuamini kazi ya Yesu Kristo ambaye ni kivuli cha Hegai katika hili somo la Esta, alafu akaingia katika ndoa takatifu. Mungu akampatia haki yake, Mungu akampatia utakatifu wake, Mungu akachukua ukamilifu wake wote akauingiza ndani ya moyo ya huyu Mkristo aliyeamini kazi za Yesu Kristo, ama aliyepokea mapokezo ya Yesu Kristo na kuyaamini na kusimama nayo mbele ya Mungu. Basi baada ya hiyo anapaswa endelee kukaa katika hiyo neema. Mfano mwingine pia tuna Vashti. Vashti ametumika. Vashti anaashiria Mkristo pia ambaye aliyepitia katika mikono ya Hegai. Esta alitayarishwa na Hegai. Vashti pia vile vile aliyetangulia mke wa kwanza wa mfalme Ahasuero aliyetangulia. Vashti alipitia katika mikono ya Hegai. Vashti pia vile vile alitolewa kila kitu, alivua vyote kabisa, alitoa kila kitu ambacho alikuwa nacho kutoka nje, akaamini ile kazi ya Hegai. Vashti alitupilia mbali kila kitu. Yaani kwa ufupi, Vashti alipitia toba kamilifu, akaamini kazi ya Hegai, hiyo kazi ya Hegai akaweka imani kwa kazi ya Hegai. Vashti akasimama mbele ya mfalme ambaye ni Ahasuero, kivuli chake ni Mungu. Vashti akachaguliwa. Vashti akapata neema kwa sababu Vashti alisimama mbele ya mfalme na kazi ya Hegai, na kwa sababu Hegai anajua moyo wa mfalme, Vashti alipokelewa. So Vashti ni sawa na Mkristo mwingine yoyote ambaye amepitia toba ya kibibilia, ambaye amepitia imani ya kazi ya Yesu Kristo, ambaye kupitia Injili ambayo ni haki ya Mungu inadhihirishwa, ambayo kupitia Injili ambayo ni uwezo wa Mungu iletayo wokovu, Vashti alipata wokovu. Lakini Vashti hakuishi katika neema. Vashti alianguka kutoka kwa neema. Vashti alifata mawazo yake akiwa yuko ndani ya wokovu. Basi Vashti akafata mwelekeo wake. Vashti ni yule anasema mimi nimeokolewa kwa neema, naweza kufanya chochote, siko chini ya amri ya neno la Mungu, naweza kufanya chochote, niko chini ya neema, nimeoshwa mimi, nimetakaswa mimi, naweza kwenda na moyo wangu, si lazima nifate amri, siko chini ya amri. Vashti alifutiliwa mbali. Vashti alifutiliwa mbali, hakutembea katika utiifu wa neno la mumewe ambao ni kivuli cha Mungu. Muumba wako ndiyo mume wako. Vashti anaashiria Mkristo ambaye amefutiliwa mbali. Mungu anaweza kukuokoa, ndiyo. Mungu anaweza kukupatia toba, ndiyo. Mungu anaweza kukuweka katika Mbingu yake ndiyo. Mungu anaweza kukupatia haki, Mungu anaweza kukupatia utakatifu, Mungu anaweza kukupatia ukamilifu. Baada ya hiyo, Mungu anaweza kukufutilia mbali. Vashti alifutwa, kwa kimombo inaitwa reprobate, alifutiliwa mbali. Basi kuna kivuli chengine ambacho tutaangalia ni Hegai. Hegai anaashiria Yesu Kristo. Ndiyo, Hegai ni sura ya Yesu Kristo. Hegai anabeba sura ya Yesu Kristo. Kwa nini? Kuna kazi ambayo Mungu alimtuma Yesu Kristo aifanye. Vile vile kama kuna mfalme Ahasuero ambaye ni kivuli cha Mungu, alimtuma Hegai afanye, atayarishe hawa wanawake, awaandae hawa wanawake, ili mfalme Ahasuero ambaye ni kivuli cha Mungu aweze kupata bibi harusi mkamilifu, mtakatifu, mwenye haki na mtiifu kwa neno la Mungu, na mtiifu kwa neno la mumewe, na mtiifu kwa neno la mfalme Ahasuero, na hata mtiifu katika amri za mfalme Ahasuero ambaye ni kivuli cha Mungu. Yesu ndiye anayefanya maandalizi ili Mungu aweze kutupokea katika agano ya ndoa takatifu ambalo iko katika agano jipya. Alafu basi tuko na mfalme Ahasuero. Mfalme Ahasuero ni nani? Mfalme Ahasuero katika kitabu cha Esta anabeba sura ya Mungu. Anabeba sura ya Mungu ambaye yeye anaashiria mume. Kitabu cha Isaia 54:5 inasema muumba wako ndiyo mume wako, muumba wako ndiyo mume wako. Yaani Mungu anachukua sura ya Bwana wetu, na kama amechukua sura ya Bwana wetu, basi tunapaswa tuishi katika utiifu wa huyu Bwana tutakapoingia kwa ndoa takatifu kupitia kazi ya Hegai ambaye ni Yesu Kristo. Basi karibu katika mafunzo, wacha twende katika utaratibu. Mimi na wewe kwa neema ya Mungu tumepata kuelewa kile ambacho kiko mbele yetu, kile ambacho Mungu anatazamia mimi na wewe tuweze kukielewa. Ni Mkristo ambaye anapitia toba takatifu, Mkristo ambaye anaingia katika wokovu, Mkristo ambaye sasa anaishi katika neema. Alafu kuna Mkristo ambaye anaanguka katika hiyo neema, alafu anafutiliwa mbali. Akifutiliwa mbali inamaanisha ametembea nje ya utiifu wa neno la Mungu, amekuwa reprobate, amefutiliwa mbali. Mungu ako na uwezo wa kufanya haya yote. So ni sio yule Mkristo anasema tu nimeokolewa kwa neema, nimeokolewa kwa neema. Je, natembea katika hiyo neema? Je, natembea katika utiifu wa neno? Yesu alisema mkitii neno langu mtakuwa watumishi wangu kweli kweli. Mkitii neno langu, mkitii neno langu, si mpaka leo na kesho, mpaka mwisho. Basi karibu. Ni vyema pia kufahamu Waisraeli katika hii kitabu ya Esta walikuwa wameshikwa mateka, yani walikuwa wametekwa nyara na mfalme Nebukadneza ambaye alikuwa mfalme wa Babylon. Esta basi pia wakati wakiwa hivyo, basi hivyo ndio Esta na Mordekai na Wayahudi wengine walipata kuingia katika mateka hayo. Tutathibitisha hii kwa mstari, kitabu cha Esta 2 mstari wa 6. Kitabu cha Esta 2 mstari wa 6. Mungu ananiambia, Mungu anakuambia, ambao walichukuliwa uhamishoni kutoka Yerusalemu na mfalme Nebukadneza wa Babeli, wakiwa miongoni mwao waliochukuliwa mateka pamoja na mfalme Yekonia wa Yuda. Walikuwa ni mateka, walikuwa wako katika nchi ambayo si yao ya Babeli. Basi ni vyema tuanze na huyo Vashti. Vashti alikuwa nani? Vashti alikuwa ameolewa katika ndoa takatifu na mfalme Ahasuero kupitia kazi ya Hegai. Alikuwa katika neema ya ndoa takatifu, lakini alipoasi amri ya mfalme, basi huyu Vashti kama Mkristo yote yule ambaye yuko katika chini ya neema akatembea nje, akazidi kwenda nje pasipo toba ya kurudi kwa muumba wake, basi alifutiliwa mbali na kuondolewa katika ile kasri. Yani huyu Vashti akawa hana urithi wowote, yani hawezi kurithi chochote katika ile kasri ya mfalme Ahasuero ambaye ni kivuli cha Mungu, yani asiwe na sehemu ya kasri la mfalme. Mfalme basi akatoa amri. Amri hii ilikuwa Baada ya kukaa na washauri wake, ikawa mfalme ameambiwa basi inabidi atafute malkia mwingine. Mfalme akatoa sharti, na hili pia ni sharti la wokovu. Sharti ya wokovu ni nini? Ni mfalme ametoa amri kwamba mimi na wewe tupate kuletwa kwake. Vile mfalme aliposema basi atafutiwe malkia mwingine, mfalme anasema atafutiwe. Kumbuka sharti la wokovu si wewe unamtafuta Mungu, si mwanadamu anamtafuta Mungu, si mwenye dhambi anamtafuta Mungu, lakini ni Mungu anamtafuta mwenye dhambi. Hiyo ni moja wapo ya sharti la wokovu ambayo tunaiona inaletwa wazi katika hii kitabu ya Esta, wakati mfalme Ahasuero ambaye ni kivuli cha Mungu anasema atafutiwe malkia. Si Esta atamtafuta mfalme Ahasuero, si Esta atatafuta kwa njia zake, kwa nguvu zake kuingia katika kasri la mfalme Ahasuero. Hapana, ni mfalme Ahasuero atatoa amri, mwanamke atafutwe, mwanamke atafutwe, bibi harusi atafutwe, alafu bibi harusi aandaliwe kupitia Hegai, alafu aletwe katika kasri ya mfalme ambao ni kivuli cha mbinguni, alafu mfalme Ahasuero ambaye ni kivuli cha Mungu ampokee. Sharti la wokovu, si mwanadamu anamtafuta Mungu, ni Mungu anamtafuta mwanadamu. Tuiangalie haya katika kitabu cha Esta, Esta 2 mstari wa 2. Esta 2 mstari wa 2. Taweza kusoma. Kisha watumishi waliomhudumia mfalme walipendekeza na ufanyike utafiti samahani, kwa ajili ya wanawali mabikra wazuri wa sura kwa ajili ya mfalme. Mfalme alipewa wazo na hawa washauri wake, basi kutafutwe, kufanya utafiti, mabikra wanawali waweze kuletwa. Tukiangalia mstari wa 7, mstari wa 7, ni vyema kwa sababu ya muda tuangalie 8, ama ni vyema acha tuangalie tu 7, kuko na kitu ambacho Mungu anataka pia tuangalie. Mordekai aliyekuwa na binamu yake msichana aliyeitwa Hadasa. Esta aliitwa Hadasa. Hapo mwanzo tumetangulia kusema Esta ilibidi afiche hata asili, atubu hata asili ya jina lake. Esta aliitwa Hadasa, lakini alipoingia pale katika ile kasri aliweza kubadilisha jina lake, aliweza kupewa jina lingine, jina la pale pale, jina la Kibabeli, ambaye aliyemlea kwa kuwa hakuwa na baba wala mama. Msichana huyo ambaye pia aliyejulikana kwa jina la Esta alikuwa na umbo na sura ya kupendeza, naye Mordekai alimtunza kama binti yake mwenyewe baada ya baba yake na mama yake kufariki. Mstari wa 8, hii ni sharti la wokovu. Wakati agizo la amri ya mfalme iliyotangazwa, manawali wengi waliletwa kwenye ngome ya mji ya Shushani na kuwekwa chini ya uangalizi wa Hegai. Hegai ni yule anaandaa hao wanawali. Pia Esta alipelekwa katika jumba la mfalme na akakadhibiwa Hegai aliyekuwa mkuu wa nyumba ya wanawake. Msichana huyo alipendeza. Basi tumeona kweli mfalme alitoa agizo. Vile vile kama Mungu alitoa agizo, Mungu alitoa agizo kumtuma Yesu Kristo. Yesu aje ajitafutie bibi harusi, aweze kumtayarisha, aweze kumweka sawa, aweze kumwandaa kupitia toba kamilifu ya kibibilia, kupitia kumgeuza kutoka kwa uovu wake, kupitia kumtakasa, kupitia kumuosha kwa dhambi zake, alafu kumpeleka mbele ya Mungu akiwa amemvisha haki yake mwenyewe, haki ya Yesu Kristo. Hii ni shauri ama hili ni sharti la wokovu.
Tunaangalia pia ni mfalme alitoa amri wanawake watafutwe ili waweze kuingia katika kasri. Vile vile mimi na wewe, sisi tunamtafuta Mungu, ni Mungu anatutafuta, alafu anatutumia Yesu Kristo, anatuvuta. Ni Mungu anavuta mwenye dhambi. Mungu huvuta mwenye dhambi, si mwenye dhambi anamvuta Mungu. Mungu ndo anatuvuta sisi tunapokuwa tukiwa katika dhambi zetu. Mungu alitupenda, basi akamtuma Yesu Kristo. Mungu ndo anavuta mwenye dhambi, si mwenye dhambi anamvuta Mungu. Tukiangalia katika kitabu cha Yohana 6 mstari wa 44, venye Mungu anavovuta mwenye dhambi, vile vile venye mfalme alivyotoa amri. Alafu tunaona huyu Esta, huyu Hadasa anavutwa, anapelekwa katika mikono ya Hegai. Vile vile Mungu anapotuvuta kutoka kwa ulimwengu, called out, anatuita kutoka kwa ulimwengu, alafu anatuvuta, anatuweka kwa Yesu Kristo, atuandae ili Mungu atupokee. Hivi ndio vile vile tunaona mfalme anatoa amri. Hii amri inamfanya Esta avutwe kutoka nje. Hadasa anavutwa, Esta anavutwa kutoka nje, anaingizwa kwa kasri, anaandaliwa, alafu anapokelewa na mfalme. Yohana 6 mstari wa 44. Haya ni maneno ya Yesu Kristo. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu kama asipovutwa na Baba aliyenituma. Vile vile mfalme alitoa amri. Mfalme Ahasuero alitoa amri, Esta akavutwa, akapeanwa kwa Hegai, akatayarishwa. Hegai kivuli cha Yesu, akatayarishwa, alafu akasimamishwa na kazi ya Hegai. Esta akiamini kazi ya Hegai, akapokelewa na mfalme. Vivyo hivyo Yesu Kristo anasema hakuna mtu awezaye kuja kwangu kama asipovutwa na Baba aliyenituma, nami nitamfufua siku ya mwisho. Hiyo ni sharti ya wokovu. Pia Mungu anapendezwa tuangalie kitabu cha Esta 2:9. Tuangalie maandalizi ya Hegai. Tuangalie maandalizi ya Hegai. Tunaona kwamba Esta alipoingia katika kasri, kila kitu chake alivua. Everything. Alitoa kila kitu. Alafu sasa Hegai akaanza kumwandaa. Hegai akaanza kuandaa kichwa cha Esta. Hegai akaanza kuandaa macho ya Esta. Hegai akaanza kuandaa masikio ya Esta. Hegai akaanza kuandaa mdomo wa Esta. Hegai akaandaa shingo la Esta. Hegai akaandaa kifua cha Esta. Hegai akaandaa tumbo ya Esta. Hegai akaandaa kila kitu, magoti ya Esta, kucha za Esta, kila kitu cha Esta. Hegai anaandaa, Hegai anaandaa, Hegai anaandaa, Hegai anaandaa kila kitu, kila kitu. Hakuna chochote ambacho Esta anafanya. Hii ni sharti ya wokovu, ni kwamba mimi nipumzike baada ya toba kamilifu. Toba ni kugeuka kutoka kwa uovu wako wote, kugeuka kutoka kwa dhambi zako zote na kuzitupilia mbali. Kitabu cha Ezekieli 18 mstari wa 30 na 31. Mungu anasema nitawahukumu nyumba ya Israeli. Anawaambia geukeni ama tubuni, geukeni tubuni kutoka kwa makosa yenu yote. Mungu anawaambia tubuni. Kutubu ni nini? Ni kugeuka kutoka kwa makosa yako yote. Mwenye dhambi hawezi kupokea neema pasipo toba. Yesu Kristo anasema katika Injili, vitabu vya Injili, anasema kwamba toba na ondoleo la dhambi itahubiriwa Yerusalemu, alafu ulimwengu mzima. Ukiangalia kitabu cha Luka, ukianza 1:74 ukiendelea, Yesu Kristo anasema haya, anaongea kuhusiana na haya anaongea kuhusiana na wajulishe watu wako, wajulishe watu wao wokovu katika kusamehewa dhambi zao, lakini si pasipo toba. Ukirudi katika Luka 24 mstari wa 47, toba na msamaha wa dhambi, toba na msamaha wa dhambi Zitatangazwa mataifa yote kupitia jina lake, kuanzia Yerusalemu, toba na msamaha wa dhambi. So kitu ambacho kinapaswa kianze ni toba. Tunaangalia Esta akivua kila kitu, akisimama sasa katika maandalizi ya Hegai. Toba ni kuvua kila kitu na kutupilia mbali, na kutupilia mbali. Nimegeuka kutoka kwa kila kitu na nimetupilia mbali. Esta alitubu wapi? Esta aligeuka kutoka kwa tabia zake zote. Esta aligeuka kutoka kwa yale yote ambayo ni yake, aligeuka kwa yote. Alafu akajiekelea kwa Hegai, akapatwa maandalizi ya huyu Hegai. Esta akapitia maandalizi 100% ya Hegai, na kupitia maandalizi hayo, basi hayo maandalizi akaweza kuweka imani kwa hayo maandalizi, alafu akaweza kusimama na hayo maandalizi mbele ya mfalme Ahasuero ambaye ni kivuli cha Mungu. Basi tuangalie kitabu cha Esta 2:9. Msichana huyo alipendeza na kupata kibali mbele zake. Esta alipata kibali mbele ya Hegai. Hakuna kitu kizuri kama kupata kibali mbele ya yule ambaye anatutayarisha ili tuweze kuolewa na muumba wetu ambaye ni Mungu wetu. Hegai ni kivuli cha Yesu Kristo. Hakuna neema kubwa kama kupata neema machoni pa Yesu Kristo ambaye anatuandaa ili tuweze kuolewa na mume wetu ambaye ni muumba wetu ambaye ni Mungu katika ndoa takatifu, ndoa ya kiroho. Esta alipata kibali. Kibali ni neema. Kuwa makini, Esta anapata neema kwa mwandalizi wake. Esta anapata neema kwa yule ambaye anamuandaa ili aweze kwenda kwa mfalme. Tutaona neema mara mbili hapa. Tunapata neema kwa Yesu Kristo, alafu tunapata neema kwa Mungu. Tukiwa na neema ya Yesu Kristo, tutakuwa na neema ya Mungu, kwa sababu Mungu na Yesu Kristo moyo wao ni mmoja, wanatumia Roho Mtakatifu mmoja. Nikipata neema machoni pa Yesu Kristo, nina hakika 100% nitapata neema machoni pa Mungu. Tunaangalia mstari wa 9 kitabu cha Esta 2. Esta akapata neema kwa huyu Hegai. Hegai anajua moyo wa mfalme. Mfalme na Hegai ni kitu kimoja. Esta akapata neema kwa Hegai. Basi Esta ni 100% kwa imani atapata neema kwa Mungu. Kwa nini? Imeanza na Hegai. Hegai ndiyo njia ya kufika kwa mfalme Ahasuero. Vile vile Yesu Kristo ndiyo njia ya sisi kufika kwa mfalme Mungu. Usipopata neema machoni kwa Hegai, hautapata neema machoni kwa mfalme Ahasuero. Namaanisha nini? Usipopata neema kwa Yesu Kristo, hautapata neema kwa Mungu. Iko wazi. Haihitaji mjadala, iko wazi. Esta akapata kibali, Esta akapata neema machoni pa Hegai. Tuna imani kwamba Esta pia atapata neema machoni pa mfalme Ahasuero. Kwa nini? Imeanza na 9. Imeanza na 9. Msichana huyo alipendeza na kupata kibali mbele zake. Mara moja akaanza kumpa matunzo ya uzuri na chakula maalum. Hegai alimtazama ye Esta. Esta alipopata neema kwa Hegai, Hegai akaanza kumpa nini? Kumpa matunzo. Akaanza kumtunza, akaanza kutunza mwili wa Esta, akaanza kutunza ngozi ya Esta, akaanza kutunza mwenendo wa Esta, venye Esta atatembea, venye Esta atakanyaga, venye Esta atafungua macho yake, venye Esta atafungua kinywa chake, venye Esta ataongea, venye Esta atajibu. Maandalizi ni ya Hegai sasa. Vile vile Yesu Kristo anatupatia maandalizi. Ukiwa ndani ya Kristo Yesu, Yesu anakufundisha vile utavyoongea, Yesu anakufundisha vile utakavyotembea, Yesu anakufundisha venye utakavyokanyaga, Yesu anakufundisha venye kundi ambalo unapaswa utembee nalo, Yesu anakufundisha venye unapaswa ujibu, Yesu anakufundisha kila kitu kwa sababu uko chini ya mafunzo. Esta anasulubiwa, Esta anasulubiwa, Esta anaunganishwa na Hegai. Vile vile kwa Yesu Kristo pia Yesu anatusulubisha. Ngozi yetu inaondolewa, tunapata tohara ya moyo.
Esta hapa anapata tohara ya moyo, anasulubishwa pamoja na Hegai. Esta anapokezwa moyo wa Hegai ili aongee kama Hegai. Kile kitu ambacho kiko ndani ya moyo wa Hegai, Hegai anakimimina kwa Esta. Vile vile kama Mungu alivyochukua roho ya Musa alafu akaigawanya kwa wale watumishi wengine, akachukua roho ya Musa akaigawanya. Ni hivyo hivyo hapa, ni hivyo hivyo hapa. Hili ni sharti la wokovu. Ni mimi na wewe tupunguzwe, ni mimi na wewe tutairiwe, ili Yesu Kristo aweze kuweka kazi yake ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wangu. Mimi na wewe tusulubiwe, asili yetu ipotezwe, asili yetu izikwe, lakini asili ya Yesu Kristo iwe hai ndani yetu. Mwili wetu ufe mbali na dhambi, uzikwe kwa dhambi, alafu asili ya Yesu Kristo ipate kuwa hai ndani yetu. Hapa ndio Esta anaondolewa ule uesta wake, anapewa chakula. Yesu Kristo alisema yeye ndiyo chakula cha uzima. Yoyote anayemla Yesu Kristo, katika kitabu cha Yohana 6 mstari wa 50 ukiendelea, Yesu anasema yeye ndiyo chakula kilichoshuka kutoka wapi? Kutoka mbinguni. Esta hapa anapewa chakula. Ni chakula gani anapewa? Esta anapewa maandalizi. Kuna chakula ambacho Esta alikuwa anakula huko nje, lakini sasa hii Esta anakula chakula kutoka kwa Hegai. Kile chakula ambacho Hegai anampatia mwenyewe. Yesu Kristo mwenyewe ndiyo chakula. Yesu alitupatia nini? Yesu anatupatia haki. Yesu anatupatia utakatifu. Yesu anatupatia toba kamilifu ya kibibilia ili tuweze kugeuka kutoka kwa dhambi zetu. Yesu anatupatia ondoleo la dhambi. Yesu anatupatia chakula. Hegai anapatia Esta chakula. Esta anapewa hicho chakula. Yesu anatupatia chakula. Wacha tuangalie ni chakula gani Yesu Kristo anatupatia. Kitabu cha Matendo ya Mitume 5, tunaweza angalia 30 na 31. Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu kutoka kwa wafu, ambaye nyinyi mlimuua kwa kumtindika kwenye msalaba. Mstari wa 31, Matendo ya Mitume 5:30 na 31. Hiki ndio chakula Yesu Kristo anatupatia. Mungu alimtukuza akamweka mkono wake wa kuume. Mungu akamfufua Yesu akamweka mkono wake wa kuume kuwa kiongozi, akafanywa kiongozi na mkombozi, ili awape Israeli, ili awape Omondi, ili awape Otieno, ili awape Kamau, ili awape Huseni, Rukia, au wote, ili atupatie sisi, ili wapatie Waisraeli, ili wapatie sisi toba na msamaha wa dhambi. Toba na msamaha wa dhambi. Venye Esta anapewa matunzo, Esta asili yake inaondolewa, asili yake inasulubiwa, mwili wake unavuliwa, alafu Hegai anampatia Esta chakula. Hivyo ndio hivyo hivyo Yesu Kristo anatupatia chakula. Yesu Kristo ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Yesu Kristo anatupatia chakula. Chakula ambacho anatupatia Yesu Kristo ni nini? Mungu anasema ni toba na msamaha wa dhambi. Toba na msamaha wa dhambi. Tukirudi kwa Esta 2, hatujamalizia mstari wa 9. Alimpa Esta vijakazi 7 waliochaguliwa kutoka jumba la kifalme. Bado tunaangalia matayarishi ya Hegai. Hegai anatoa matayarishi kwa Esta na kumhamisha yeye pamoja na vijakazi wake katika sehemu bora zaidi katika nyumba ya wanawake. Tunaona maandalizi ambayo Hegai anampatia Esta. Maandalizi Hegai anampatia Esta. Tunaangalia ile mavazi ambayo Esta alikuja nayo. Esta aliyatupilia mbali. Esta akapokea maandalizi ya Hegai. Kwa Biblia neno vazi inaashiria haki. Ina maana Esta alitupilia mbali haki yake ambayo ni chafu. Esta hangeweza kusimama mbele ya mfalme na zile nguo ambazo alitekwa nyara akaingizwa katika kasri la mfalme Ahasuero. Esta hawezi kusimama na zile. Esta akisimama na nguo zake mbele ya mfalme inakuwa kama tambara bovu. Vile vile nguo inaashiria haki. Mimi na wewe hatuwezi kusimama mbele ya Mungu na haki yetu. Haki yetu ni kama haki yetu si kama Haki yetu ni tambara bovu mbele za Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Haki yetu ni tambara bovu, na Mungu hawezi kupokea tambara bovu. Mungu hawezi. Ndio maana Esta anatolewa kila kitu. Nguo zote za nje zinatolewa, zote za ndani zinatolewa. Mfalme hataki kuona chochote kinachotokana na Esta. Mfalme anataka kuona vyote vinavyotokana na Hegai. Hiyo ndio mfalme anataka kuona. Neno vazi linaashiria haki. Acha tuangalie mavazi ya Esta yalikuwa vipi. Acha tuangalie haki yangu na yako iko vipi. Wacha tuangalie haki ya Esta mbele ya mfalme itakuwa vipi. Esta hawezi kusimama mbele ya mfalme na yeye mwenyewe, mpaka asimame mbele ya mfalme na maandalizi na haki ya Hegai. Tuangalie kitabu cha Ufunuo kwanza. Hili vazi ni nini? Ufunuo 19 mstari wa 8. Akapewa kitani safi nyeupe inayong'aa ili avae. Hiyo kitani safi inawakilisha matendo ya haki ya watakatifu. Hiyo kitani safi, hiyo kitani safi inawakilisha matendo ya haki ya watakatifu. So kitani safi ama vazi linaashiria matendo ya haki ya watakatifu. Esta akisimama na vazi lake, mimi na wewe tukisimama na vazi letu, vazi la Esta mbele ya mfalme Ahasuero ni chafu kabisa, ni chafu kabisa. Haki ya Esta kuolewa na mfalme Ahasuero mbele ya mfalme Ahasuero ni chafu. Lazima Esta avue kila kitu. Esta baki katika uchi ili apokee vazi la Hegai. Alafu kupitia ile vazi la Hegai ambayo inaashiria haki ya Hegai, asimame mbele ya mfalme Ahasuero ambaye ni kivuli cha Mungu, naye Esta ambaye ni mimi na wewe tutapokelewa, tutafanywa bibi harusi, tutafanywa malkia wa mume wetu ambaye ni muumba wetu, ambaye ni Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, Mungu wa kabila la Israeli. Isaia 64 mstari wa 6. Hili ni sharti la wokovu. Sisi sote tumekuwa kama mtu aliye najis, nayo matendo yetu yote ya haki ya udhalifu ni kama tambara chafu. Matendo yetu yote ya haki ni tambara chafu. Mwanadamu hawezi kusimama mbele ya muumba wake na matendo yake ya haki. Hii ni sharti la kwanza la wokovu. Wokovu ni 100% kwa njia ya neema. Hakuna kazi yako yoyote, hakuna kazi yangu yoyote, hakuna kazi ya Esta yoyote. Ni Hegai anashughulikia kila kitu cha Esta. Esta anaweka imani kwa kazi ya Hegai, alafu anasimama mbele ya mfalme kwa imani, Esta anapokelewa. Ni hivyo hivyo na sisi, matendo yetu yote ya haki ni tambara bovu. Hatuwezi kufanya matendo mazuri ili tuweze kuchukua utakatifu na haki na wokovu kwa mkono wa Mungu. Haiwezekani, haiwezekani. Neema ni kitu ambacho hufanyi kazi. Mwingine anafanyia kazi, wewe unaamini ile kazi, alafu kupitia ile kazi unasimama nayo mbele ya Mungu na Mungu anakuhesabia haki. Mungu anakuhesabia haki. Mungu anakuoa, anakuchukua. Alafu kupitia hapo si mwisho. Uko chini ya neema. Mungu anataka sasa utembee katika hiyo neema, maana umeolewa na muumba wako sasa. Kuna amri za huyo muumba wako, kuna njia za huyo muumba wako. Anataka utembee katika njia hizo, utembee katika utiifu wa neno lake huyo mume wako ambaye ni Mungu. Basi tumeona kwamba mwanadamu haokolewi kwa chochote kile chake. Esta anatolewa kila kitu, anaokolewa kwa neema. Matendo yetu yote ya haki mbele za Mungu ni tambara chafu. Matendo yako yote mbele za Mungu ni tambara chafu. Hii ni ile Mungu anataka mimi na wewe tuelewe. Sharti la wokovu ni wewe uvue kila kitu, ni mimi nivue kila kitu. Matendo yangu mazuri ni tubu yote, matendo yangu mabaya ni tubu yote, kwa uwezo wa Mungu anayekupatia toba. Toba ni matendo yote yako mazuri uyatubu, ugeuke kutoka kwa yote na uyatupilie mbali. Na toba pia ni matendo yako mabaya yote ugeuke kwayo.
Kwa uwezo wa Mungu anayekupatia toba, kwa Timotheo wa pili 2 mstari wa 25, Mungu ndo anayetupatia toba. Hiyo toba inakugeuza, si wewe unageuza mawazo yako kutoka kwa Adam kwenda kwa Yesu Kristo. Si wewe unageuka kutoka kwa uovu wako, ni Mungu anayekupatia toba. Unaposikia neno kwa imani, Mungu anakupatia toba, unageuka na kugeuza kwa uovu wako wote. Anakupatia huzuni ya kiungu, si huzuni ya kibinadamu, huzuni ya kiungu inayotoka mbinguni inakugeuza kwa uovu wako wote. Tunaona toba ya Esta hapa, na ambako Mungu anataka iwe toba yangu na yako, kugeuka kwa matendo yako yote mazuri, kuamini kwamba si matendo yako yatakupatia haki, kuamini kwamba matendo ya Yesu Kristo ndiyo yatakayekupatia haki. Ni vyema pia tuangalie kitabu cha Esta, hiyo nadhani tumesoma Esta 2 mstari wa 7 na 10. Tunaona Esta alikuwa anaitwa Hadasa, alitubu jina lake, alitubu. Esta anapoteza asili yake, Esta anafichwa, Esta asionekane, lakini kazi ya Mordekai, kazi ya Hegai ipate kuonekana. Esta anafinikwa. Esta, hii ni sawa na kufa, hii ni sawa na kuzikwa. Esta azikwe kikamilifu, alafu kazi ya Hegai ionekane kwa ukamilifu. Tukiangalia kitabu cha Warumi 6 inaongea kuhusiana na sisi kuzikwa. Warumi 6:5, sisi tunazikwa, alafu Yesu Kristo akifufuka, sisi tunafufuka pamoja naye. Ni hivyo hivyo katika sharti la wokovu. Esta anafinikwa, Esta anafinikwa, alafu kazi ya Hegai inafufuliwa. Alafu mfalme anaona kazi ya Hegai, haoni kazi ya Esta, alafu anapata kibali. Tukiangalia kitabu cha Esta 2 mstari wa 12, Esta 2 mstari wa 12, bado tuko katika maandalizi ya Hegai juu ya Esta. Esta 2:12, kabla zamu ya msichana haijafika ya kwenda kwa mfalme Ahasuero, ilibidi atimize miezi 12 ya matunzo ya urembo kama ilivyokuwa imepangwa. Kwa miezi 6 walikuwa wajipake mafuta ya manemane. Kwa miezi 6 walikuwa wajipake mafuta ya manemane. Kwa nini mafuta ya manemane? Kumbuka Esta yuko na harufu yake. Mpendwa, Esta yuko na harufu yake. Mfalme Ahasuero ambaye ni kivuli cha Mungu hataki kusikia harufu ya Esta, anataka kusikia harufu ya kazi ya Hegai. Harufu ya Esta inaondolewa ili harufu ya kazi ya Hegai isimame mbele ya mfalme. Mungu hataki kusikia harufu ya yangu na yako. Mungu hataki kusikia harufu ya mwenye dhambi. Hii ni toba pia. Mungu anataka harufu yako yote iondolewe, alafu upewe kazi ya Hegai ambayo ni kazi ya Yesu Kristo. Alafu Mungu anataka asikie harufu ya Yesu Kristo. Tukiangalia kitabu cha Wakorintho wa pili 2 mstari wa 15, mfalme hataki kusikia harufu ya Esta. Mfalme anataka kusikia harufu ya kazi ya Hegai. Kuna manukato ambayo mfalme anapenda, ambayo Hegai anajua. Kuna manukato ambayo mfalme Ahasuero anapenda, iko kwa Hegai. Hegai yuko na manukato. Mfalme anataka kusikia manukato ya Hegai. Hataki kusikia manukato ya Esta. Hataki kusikia manukato yangu. Mungu hataki kusikia manukato yako. Anataka kusikia manukato ya Yesu. Kuna manukato ambayo Mungu anapenda kwa Yesu Kristo. Na mimi nikipokea hiyo manukato, Yesu akinipa hiyo manukato, nikiyapokea, Mungu atanipenda kwa sababu anapenda manukato ya Yesu Kristo. Na manukato ya Yesu Kristo yako juu yangu, juu yako. Mungu atakupokea, atakufanya bibi harusi wake na atakuweka chini ya utiifu wa amri na njia na neno lake. Wakorintho wa pili 2:15, kuna harufu ambayo Mungu anataka asikie. Kwa maana sisi kwa Mungu ni harufu nzuri ya manukato ya Kristo. Kwa maana sisi kwa Mungu ni harufu nzuri, Sisi ni harufu nzuri kwa Mungu. Harufu ya nani? Ya manukato ya Kristo miongoni mwa wale wanaookolewa na kwa wale wanaopotea. Sisi ni harufu ya manukato kwa Mungu. Manukato ya nani? Ya Yesu Kristo. Sisi ni harufu ya Yesu Kristo, si harufu yetu, harufu ya Yesu Kristo kwa Mungu. Vile vile Esta anapakwa manukato. Kuna kitu kinaondolewa kwa Esta. Kuna kitu kinaondolewa kwa Esta. Harufu yake inaondolewa, apewe harufu ya Mordekai. Esta awe harufu ya Samahani. Esta anapewa harufu ya Hegai. Samahani. Esta anapewa harufu ya Hegai. Esta harufu yake inaondolewa. Harufu ya Esta inaondolewa. Harufu ya Esta inaondolewa ili apewe harufu ya Hegai. Ili Esta awe harufu ya Hegai mbele ya mfalme Ahasuero, au apokelewe, aolewe, aingie katika ndoa takatifu na awe mtiifu katika amri zote za Mungu. Tutaziangalia na tutaangalia katika utaratibu huo. Ni vile vile na Yesu Kristo. Sisi ni harufu ya Yesu Kristo. Sisi ni harufu ya manukato ya Yesu Kristo. Sisi ni harufu ya Yesu Kristo kwa Mungu. Mungu hataki asikie harufu yangu. Mungu hataki asikie harufu yako. Mungu anataka asikie harufu ya Yesu Kristo. Wewe uwe harufu ya Yesu Kristo ili Mungu akupokee. Uwe bibi harusi wa Mungu, alafu ukae katika amri za huyo Mungu ambaye ni Bwana wako na ni Bwana wangu, katika utiifu wa neno lake. Acha turudi kwa Esta. Esta 2 mstari wa 13. Basi hivi ndivyo ambavyo msichana angeingia kwa mfalme. Kila kitu alichohitaji aliruhusiwa. Baada ya Hegai ya tukirudi kwa Esta 2 mstari wa 13. Basi hivi ndivyo ambavyo msichana angeingia kwa mfalme. Kila kitu alichohitaji aliruhusiwa kuchukua kutoka nyumba ya wanawake na kwenda navyo katika jumba la mfalme. Hapa kulikuwa na mtego. Hapa kulikuwa na mtego. Wale wasichana walikuwa wameruhusiwa. Baada ya Hegai kukuandaa, baada ya Hegai kukupaka manukato, ilikuwa unaruhusiwa kuchukua chengine chochote, ilikuwa unaruhusiwa kuongeza chochote kile ambacho ilikuwa unataka. Na ukiongeza katika kazi ya Hegai, hapo ndio ilikuwa unachachua donge zima. Kazi ya Hegai ni safi, kazi ya Hegai ni takatifu. Ilikuwa ni msichana aeke imani yake 100% kwa kazi ya Hegai, asiongeze, asipunguze. Akiongeza kidogo, basi anaanguka kutoka kwa ile neema ya Hegai, basi pia anaanguka katika neema ya mfalme Ahasuero. Hapa ndio kulikuwa na mtihani. Basi kama wasichana wengine walikuwa wanaongeza, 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 hiyo ni 100% kwamba ilikuwa ni chanzio, ni changio cha kuwachuja. Maana Yesu Kristo akifanya kazi, kazi yake ni kamilifu, kazi yake haiongezewi, kazi yake ni ya sasa na hata milele kwa wale watadumu katika hiyo kazi, hasa hata na hata milele, haipunguziki, haiongezeki. Unapoongeza kwa kazi ya Kristo, basi unaanguka kutoka kwa ile neema. Neema ni asilimia, wokovu ni 100% kwa neema. Yaani ni kitu ambacho uongezi, upunguzi, unapokea jinsi ilivyo. Wanawake wengine sijui, Biblia haijasema, lakini huu ndio ulikuwa mtego. Waongeze waanguke katika neema. Kiangalia kitabu cha Wagalatia, tutaangalia baadaye Wagalatia 5 mstari wa 4 inaongea kuhusiana na kuanguka kwa neema. Wale ambao wanataka kuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria wameanguka kutoka kwa njia ya neema. Fallen from grace, fallen from grace, wameanguka. So ilikuwa uongeze kitu kidogo tu kwa Hegai uanguke kwa neema. Mfalme anataka kuona moyo wa Hegai 100%. Basi tuangalie mstari wa 15, kitabu cha Esta 2 mstari wa 15. Esta ilipofika zamu ya Esta, Esta aliongeza nini? Esta alipunguza nini? Wokovu, sharti la wokovu ni nini? Mstari wa 15, zamu ya Esta ilipofika kwenda kwa mfalme, msichana ambaye Mordekai alikuwa Amemlea binti wa Abihaili mjomba wake. Esta hakutaka vitu zaidi. Esta hakutaka vitu zaidi ya vile ambavyo Hegai towashi wa mfalme aliyekuwa mkuu wa nyumba ya wanawake alivyokuwa amemshauri. Naye Esta alipata kibali kwa kila mtu aliyemuona. Kila mtu aliyemuona Esta alipata kibali. Kwa nini? Kwa sababu Esta alipata kibali kwa Hegai na akapata kibali kwa kila mtu. Na kwa sababu amepata kibali kwa Hegai, amepata neema kwa Hegai, atapata neema kwa mfalme Ahasuero ambaye ni kivuli cha Mungu. Kila mtu alipata, Esta alipata neema kwa kila mtu, alipata kibali kwa kila mtu. Vile vile tunapopata kibali kwa Yesu Kristo, tunapopata neema kwa Yesu Kristo, tuko na neema kwa kila malaika. Kila malaika aliye mbinguni tutapata kibali kwa kila malaika. Na tusipoongeza chochote kwa ile kazi ya wokovu ya Yesu Kristo, basi 100% tutapata neema kwa Mungu ambaye ni mume wetu. Tukizidi kuangalia mstari wa 16, Esta alipelekwa kwa mfalme Ahasuero katika makao ya mfalme mwezi wa 10, yani mwezi wa Tebethi, katika mwaka wake wa 7 wa kutawala. Mstari wa 17, basi ikawa mfalme alivutiwa na Esta. Ni nini ambayo inafanya mfalme avutiwe na Esta? Esta kuongeza chochote kwa kazi ya Hegai. Esta alipata neema kwa kazi ya Hegai. Mfalme Ahasuero anasikia manukato ya Hegai, anavutiwa na Esta. Kwa nini? Esta ni harufu ya Hegai, sisi ni harufu ya Yesu Kristo. Mungu anavutiwa na sisi kwa sababu kuna harufu ya Yesu Kristo juu yetu. Hiyo ndio Mungu anataka aone ndani yako. Hiyo ndio Mungu anataka aone ndani yangu. Mungu asipoona hiyo, basi huwezi pata neema. Vile vile Esta asingepata neema kama angeendelea kuongeza ongeza. Wokovu ni 100% kazi ya Yesu Kristo. Wokovu ni 100%. Sionei haya Injili. Warumi 1:16 na 17. Sionei haya Injili ya Yesu Kristo, maana ni uweza wa Mungu uletayo wokovu. Injili ya Yesu Kristo ndio inaleta wokovu. Hakuna kazi yangu, ambao kupitia hiyo Injili haki ya Mungu inadhihirishwa, na tunapoisikia Injili kwa imani, basi tunapokea haki ya Mungu. Maana imani huja kwa kusikia na kusikia na kusikia neno la Mungu. Warumi 10 mstari wa 17. Nitapokeaje haki ya Mungu? Kwa kusikia kazi ya Yesu Kristo. Injili ni nini? Injili ni kufa kwa Yesu Kristo. Wakorintho wa kwanza 15:1 mpaka 4. Injili ni kufa kwa Yesu Kristo. Injili ni kufufuliwa, samahani, kuzikwa kwa Yesu Kristo. Injili ni kufufuliwa kwa Yesu Kristo. Alikufa dhambi zangu zote zilipwe. Alimwaga damu ninunuliwe kutoka kwa dhambi. Alimwaga damu ninunuliwe kutoka kwa dhambi, uwekwe katika kasri ya Mungu. Alikufa ili dhambi, deni lako la dhambi na deni langu la dhambi lilipwe. Mshahara wa dhambi ni mauti. Alipokufa deni letu la dhambi lililipwa. Kwa mauti yake tumepewa utakatifu, wa Kolosai 1:22. Na kufufuliwa kwake tumepewa haki ya Mungu. Jina la Yesu lipewe sifa. Basi Esta aliweza kupokelewa. Esta aliweza kupokelewa. Mfalme alivutiwa na Esta kuliko wanawake wengine, mstari wa 17, wote, naye akapata upendeleo. Esta alipata upendeleo kwa sababu kazi ya Hegai ilikuwa juu yake. Wote wapata upendeleo kwa sababu kazi ya Mungu, kazi ya Yesu Kristo iko juu yako na kibali kuliko mabikira wengine. Kisha akavikwa taji la kifalme, akavikwa taji la kifalme kichwani mwake na kumfanya malkia badala ya Vashti. Esta akapewa taji. Yesu Kristo anasema watakaoshinda, niko na taji lao, niko na taji lao. Kuna taji la bibi harusi aliyekaa, aliyetubu dhambi zake zote, akaamini Injili, akakaa katika neema, akadumu katika neema mpaka Kristo atakapokuja. Hii inatuleta katika sharti ya wokovu.
Esta kuongeza chochote. Wokovu ni 100% kazi ya Yesu Kristo. Mungu anataka kuona kazi ya Yesu Kristo akuokoe, akupokee. Vile vile Hegai, kazi ya Hegai ilikuwa juu ya Esta, alafu mfalme Ahasuero akampokea Esta. Hata tuangalie kitabu cha sharti ya wokovu, sharti ya wokovu, Esta kuongeza tendo lingine lolote. Waefeso 2:8-9, pia tutaangalia 10. Hii ndiyo sharti ya wokovu. Waefeso 2 mstari wa 8. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, wala si kwa matendo yenu mema. Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu. Vile vile Esta hakuongeza chochote katika kazi ya Hegai. Esta alitegemea 100% kazi ya Hegai ambayo ilikuwa ni zawadi. Maana Hegai ndo alikuwa anampatia tu Esta. Esta chukua hii, Esta angalia hii. Hegai ndo alikuwa anampatia. Esta hakuweka chochote. Mstari wa 9, si kwa matendo, si kwa matendo, ili mtu yeyote asije akajisifu. Si kwa matendo. Wokovu si kwa matendo, ili kinywa chochote kisijienue kikajisifu. Mungu anasema si kwa matendo. Vile vile Esta hakutegemea chochote, hakukuwa na tendo yoyote kwa kazi ya Esta, kwa kazi ya Hegai juu ya Esta. Kazi ya Hegai ilikuwa 100%. Esta aliamini 100% pasipo tendo lake lolote. Kazi yote ilikuwa ya Hegai. Mungu anasema mstari wa 9, Waefeso 2 mstari wa 9, si kwa matendo, ili mtu yeyote asijisifu. Hegai hakutaka Hegai afanye kazi, alafu Esta afanye kazi, alafu Esta ajisifu, aseme mimi nimeolewa na mfalme Ahasuero kwa sababu nimeongeza kope, kwa sababu nimeongeza wanja, kwa sababu nimeongeza ina, kwa sababu niliongeza yale mafuta. Hii si wokovu. Wokovu ni 100% kazi ya Yesu Kristo. Mungu hataki kuona chochote chako. Wekelea kando haki yako. Tubu haki yako yote, tubu maovu yako yote. Njoo ukiwa tupu kama vile Esta. Alapokea kazi ya Hegai ambayo ni kazi ya Yesu Kristo, bila kuongeza chochote, bila kupunguza chochote. Mungu atakupokea. Hilo ni sharti la wokovu. Mstari wa 10 ni muhimu. Mstari wa 10 ni muhimu. Esta alipopokelewa sasa ni sawa na Mkristo amepokelewa na Mungu, ameolewa na Mungu katika ndoa takatifu. Sasa ukishaolewa unapaswa uishi katika amri za huyo mume wako. Kumbuka kwa nini Vashti alitolewa. Vashti alipitia hivi hivi kama Esta, lakini Vashti hakutembea katika amri, katika utiifu, katika neno la mume wake Ahasuero, akatupiliwa mbali. Kuna kufutwa, kuna kutubu kwa wokovu, kuna kupitia haki ya Mungu, kuna kuoshwa, kuna kutakaswa, kuna kuamini Injili, na kuna kuhesabiwa haki, kuna kufanyika bibi harusi, na kuna kufutwa, kuna kuwa unafutiliwa mbali. Kwa nini? Tutaangalia. Na kuna watu wanafutwa. Ni akina nani wanafutwa? Wale wanafutwa ni wale tayari wamefanyika Vashti. Nimeokolewa kwa neema, naishi kwa neema, nashukuru Mungu. Alafu anasema siko chini ya amri ya Mungu. Naweza kufanya uzinzi, naweza kufanya usherati, hata nikiteleza kwa uzinzi, hata nikiua, mimi nitaingia mbinguni. Hapana, sivyo. Kuna utaratibu, kuna neno la Mungu, kuna yule bwana ambaye amekuoa. Ikiwa umeolewa ukienda kufanya usherati, Mungu hataki hiyo. Huyo mume atakuwa na hasira na wewe, na huyo mume ako na sharti ya kukuacha. Yesu Kristo alisema mwanaume na mwanamke wanaweza kuachana kwa tendo la usherati. Vile vile huyu Esta akiolewa na Ahasuero, akiingia katika tendo la usherati, Ahasuero ako na uwezo na mamlaka ya kumwekelea mbali. Ni vivyo hivyo, watu hufutwa vipi? Watu hufutwa vipi kwa wokovu? Wametubu dhambi zao zote, wamepata toba ya kibibilia, wamepata huzuni ya kiungu, dhambi zao zimesamehewa, wameamini kazi ya Yesu, wameoshwa, wamefanyika bibi harusi, wameolewa na Mungu wao ambao ni mume wao. Alafu nini inafanyika? Wanasema tuko chini ya neema sasa. Wamekuwa bibi harusi, Alafu wanatoka wanaenda kufanya uzinzi, wanaishi maisha ya usherati, wanaishi maisha ya uongo. Huyu mume wao aliye wao ambaye ni Mungu anasema, wewe umekuwa na usherati, umekuwa na mume mwingine, umekuwa na ulimwengu ndani ya moyo wako, umekuwa na mume mwingine ambaye ni ibilisi ambaye unamtii tamaa zake. Mungu anasema sasa ndoa yangu na yako imekwisha. Mungu anakufuta. Tutayangalia haya ndio yale aliyomfanyikia Vashti. Haya ndio yale aliyomfanyikia Vashti. Mstari wa 10. Kwa maana sisi ni kazi ya mikono ya sisi ni kazi ya mikono ya Mungu. Waefeso 2 mstari wa 10. Baada ya kuokolewa pasipo matendo, angalia mstari wa 10. Kwa maana sisi ni kazi ya mikono ya Mungu. Wewe unakuwa kazi ya mkono wa Mungu, mimi nakuwa kazi ya mkono wa Mungu, tulioumbwa katika Kristo Yesu ili tupate kutenda matendo mema. Baada ya kuokolewa kwa neema kupitia imani bila matendo yetu yoyote. 10 tumeumbwa kwa sisi tunakuwa kazi ya mikono ya Mungu, tumeumbwa kutoka kwa Yesu Kristo, kwa sura ya Yesu Kristo, haki na utakatifu. Next, kwa matendo, kutenda matendo mema. Kutenda matendo mema, si kutenda matendo mabaya, hapana, kutenda matendo mema. Tumeumbwa ili tutende matendo mema. Ndiyo, tukiangalia Isaia 45, samahani, Isaia 54, Isaia 54 mstari wa 5. Kwa maana muumba wako ndiye mume wako. Kwa maana muumba wako ndiye mume wako. Bwana mwenye nguvu zote ndilo jina lake. Yeye aliye mtakatifu wa Israeli ni mkombozi wako. Yeye anayeitwa Mungu wa dunia yote. Kwa maana muumba wako ndiye mume wako. Muumba wako ndiye mume wako. Esta alipookolewa sasa, akaolewa na mfalme Ahasuero, ni sawa na sasa Mkristo amepokea haki, amepokea utakatifu, amepokea ukamilifu kupitia kazi ya Yesu Kristo. Sasa ameolewa na muumba wake ambaye ni Mungu wake. Anapaswa aishi vipi? Kwa nini Vashti alifutwa? Hakuishi katika neno la Mungu. Baada ya kuokolewa, umefanyika bibi harusi, umeolewa na muumba wako ambaye ni Mungu, unapaswa utembee vipi? Watu wengi hapa ndio hujisahau. Nasema mimi niko chini ya neema, hata nikifanya uzinzi. Sivyo. Hata tuangalie katika utaratibu wa neno la Mungu, unapaswa uishi vipi? Napaswa mimi niishi vipi? Acha tuangalie kitabu cha Yohana. Esta anapaswa aishi vipi sasa? Esta anapaswa aishi chini ya amri ya Ahasuero, mfalme, mume wake. Mimi na wewe sasa tumeokolewa, tuko chini ya neema. Nisiseme kama Vashti, sihitaji kutii amri. Vashti alifukuzwa kwa sababu ya hiyo. Aliishi ndani ya moyo wake, sihitaji kutii no amri ya mfalme, akafukuzwa. Lakini mimi na wewe tunapaswa tuishi katika hofu ya amri ya huyu mume wetu ambaye ni muumba wetu na utiifu wa neno lake. Twende katika utaratibu. Yohana 14 mstari wa 15, pia tutaangalia 21. Mungu sasa ashajipatia bibi harusi ambaye ni mimi na wewe. Anasema kama mnanipenda mtazishika amri zangu. Yesu Kristo anasema kama mnanipenda, kama anasema nampenda Yesu, nampenda Mungu mume wangu, nampenda Mungu muumba wangu, mume wangu, anakuambia, ananiambia utazishika amri zangu, utazishika amri zangu. Mwingine anasema Mungu anaturegesha kwa amri. Yafaa uelewe kitu kimoja. Hata kabla Musa kupewa amri, hata kabla Musa kupewa amri, kuna kitu unafaa uelewe. Joseph katika kitabu cha Mwanzo, Joseph katika kitabu cha Mwanzo, Joseph aliweza kutongozwa na mke wa Potifa. Joseph aliweza kumkimbia huyu msherati.
Joseph alikuwa moyo wake ulikuwa unaangazia amri za huyu Mungu ambaye amesema musizini. Mungu amesema usitende usherati. Mungu amesema usitende usherati. Joseph hakuwa anaishi katika vibao vile vya Musa, maana ni Genesis, ni mwanzo. Vibao vilikuja kutoka. Lakini Joseph alijuaje kumkimbia huyu msherati? Aliwezaje kumkimbia huyu msherati? Ni amri ilikuwa imeandikwa wapi? Joseph alikuwa mtiifu katika amri ya Mungu. Alimkimbia huyu msherati. Neno la Mungu linasema tukimbie usherati. Ilikuwa imeandikwa kwa moyo wa Joseph. Ndiyo, Joseph alikuwa anaishi katika utiifu. Tukiangalia kitabu cha Mwanzo pia tunaona Mungu anaongea na Yakobo, anamwambia Yakobo, nenda Bethel. Yakobo alipotoka kwa Laban alienda Bethel. Kabla aende Bethel, aliita nyumba yake akawaambia, zikeni, zikeni. Natumai ni kitabu cha Mwanzo 35. Akawaambia, zikeni miungu yenu yote, zikeni miungu yenu yote, yani leteni miungu yenu yote. Akaichukua akaenda akaizika. Aliwaambia jitakaseni. Kujitakasa ni kutengwa na dhambi, kutengwa na uovu. Akachukua miungu yote akaenda akaizika. Mwanzo 35:1 ukiendelea. Alijuaje amri? Mungu anasema kwa amri Mungu ameandika ya kwanza. Ameandika nini? Ameandika usiabudu Mungu mwingine. Amri zilikuja katika Kutoka. Na ni aje huyu Joseph anachukua ile miungu akiwa katika Mwanzo anaizika? Amri ilikuwa imeandikwa wapi? Alikuwa anaishi utiifu katika amri ya Mungu, alitambua. Ni hivyo hivyo Yesu anakuambia, Yesu ananiambia, wewe uliyeolewa katika ndoa takatifu kupitia kazi ya Yesu Kristo kwa neema, umefanyika bibi harusi, mke wa muumba wako ambao ni Mungu wako. Mungu anakuambia kama Yohana anatuambia katika Yohana 14 mstari wa 15 anakuambia, ananiambia, kama mnanipenda mtazishika amri zangu. Kama unampenda Mungu utashika amri zake. Kama unampenda mke wangu, kama unampenda mume wako, hautaingia katika usherati. Kama umpendi basi utaingia katika usherati. Na mbingu haina nafasi ya washerati. Mbingu haina nafasi ya waizi. Kama nampenda Mungu sitajihusisha katika wizi, maana Mungu si mwizi. Mimi sipasi kuwa mwizi. Vashti alisema siko chini ya neema, sihitaji hizi amri, naweza kwenda kinyume na amri. Akafutiliwa mbali. Mungu hataki kukufutilia wewe mbali. Kitabu hicho hicho tukiangalia mstari wa 25, Yohana 14, samahani, Yohana 14 25. Kabla 25 tumesoma kama utampenda Mungu basi utazishika amri zake. Esta akimpenda mfalme Ahasuero atakaa chini ya amri, atakaa chini ya neno la mfalme Ahasuero, atakaa katika utiifu wa mfalme Ahasuero. Kama umeolewa na muumba wako ambaye ni Mungu wako, mume wako kupitia kazi ya Yesu Kristo, basi unafaa ukae katika utiifu wa sauti ya neno na amri ya mume wako ambaye ni Mungu wako. Ukae katika obedience, obedience in all the word of your husband ambayo ni Mungu wako. Lakini ukiishi katika disobedience, unakuwa chini ya wrath of God, unakuwa chini ya hasira ya mume wako, na mume wako anaweza kukutalaka, anaweza kupatia talaka. Ni hivyo hivyo na Biblia Takatifu. Tukiangalia mstari wa 21, yeye mwenyewe, Yohana 14:21, yeyote mwenye amri zangu na kuzishika ndiye anipendaye. Yeyote mwenye amri zangu. Hii ni agano jipya. Hii si agano la kale, ni agano jipya. Yeyote mwenye amri zangu na kuzishika ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Yeyote mwenye amri zangu na kuzishika ndiye anipendaye. Asemi tu, si kila siku kusema mimi nampenda Mungu, mimi nampenda Mungu, mimi nampenda Mungu. Mungu anasema kama unampenda Mungu basi utazishika Amri zake. Uzinzi, wizi, kijicho, chuki, hasira, faraka, fitina, ulevi. Utaenda katika hizo njia kama Yesu yuko ndani yako. Kama unampenda mke wako, huwezi kumdanganya na mke mwingine. Ni sawa na useme nampenda mke wangu, nampenda mke wangu, na akitoka unalala na wanawake wengine karibu 10 ama 100. Itakuwa kwa kinywa unasema unampenda, lakini katika matendo umpendi. Ni hivyo hivyo. Nasema nampenda Mungu mume wangu, lakini bado niko na uhusiano mwingine mwingi sana na ulimwengu. Naupenda ulimwengu, naupenda tabia zake, napenda tamaa za ulimwengu, napenda kiburi cha ulimwengu, napenda usherati wa ulimwengu, napenda fitina za ulimwengu, napenda chuki ya ulimwengu. Halafu nasema Mungu nakupenda. Simpendi Mungu kwa sababu gani? Mimi siko katika neno lake, sitii neno lake. Obedience in his word. Yesu anasema yoyote mwenye amri zangu na kuzishika ndiye anipendaye. Si neema tu, neema tu, na ninafanya kile kitu ambacho nataka. Neema tu iko katika moyo na mwili unafanya vile nataka. Sivyo watumishi, sivyo wapendwa. Yohana 8:11. Kuna amri ambayo Yesu Kristo anapeana hapa, ambayo anakupatia mimi na wewe, ambayo ni Mungu pia anakupatia. Yule mwanamke aliposhikwa katika tendo la usherati, yule mwanamke akajibu, hakuna hata mmoja Bwana. Yesu akamwambia, hata mimi sikuhukumu, nenda zako, kuanzia sasa usitende dhambi tena. Hii ndio amri. Hii ndio amri. Vashti alifukuzwa kwa nini? Hakutii amri. Akafukuzwa. Niko chini ya neema, niko chini ya neema. Yesu anakuambia usitende dhambi tena. Mume wako anakuambia wewe sasa ni mke wangu. Usitende dhambi tena, usiupende ulimwengu tena, usiende katika njia za ulimwengu tena. Ukienda tutaangalia ni nini kile Vashti alifanywa, ndio Wakristo wengi ambao wanafanywa. Tukiangalia kitabu cha Yohana hiyo hiyo 5, Yesu anamwambia nenda na usitende dhambi tena, usipatikane kwa usherati tena. Nenda na usitende dhambi tena. Amwambii nenda pia unaweza kutenda dhambi tena, hapana. Anamwambia nenda na usitende dhambi tena. Hii inakuwa amri, nenda na usitende dhambi tena. Tukishaokolewa, tukishakuwa bibi harusi, tukishaolewa na Mungu, Mungu anasema tusitende dhambi tena. Yohana 5 mstari wa 6. Bado ni maneno ya Yesu Kristo ambayo yametoka kwa Mungu. Yohana 5 mstari wa 6. Yesu alipomwona akiwa amelala hapo, naye akijua kuwa amekuwa hapo kwa muda mrefu, akamwambia, je, wataka kuponywa? Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kuniingiza bwawani maji yanapotibuliwa, nami ninapotaka kutumbukia bwanani, mtu mwingine huingia kabla yangu. Yesu akamwambia, inuka, chukua mkeka wako uende. Ya huyu ni yule mtu ambaye nafahamu kama unaielewa, Yesu Kristo alimponya. Alafu mstari wa 14, Yohana 5 mstari wa 14, baada ya Yesu Kristo kumponya, baada ya Yesu Kristo kuchukua hii nafsi kuiweka chini ya utiifu wake, angalia lile neno, angalia ile amri ambayo Yesu Kristo anampatia. Mstari wa 14, Yohana 5 mstari wa 14. Baadaye Yesu akamkuta yule mtu aliyemponya ndani ya hekalu na kumwambia, huyu mtu sasa ameingia ndani ya hekalu. Yesu Kristo anamwambia, mimi na wewe tukiingia sasa katika nyumba ya mume wetu ambaye ni muumba wetu, tukiingia katika ushirika wa Roho Mtakatifu, tukifanyika hekalu. Hii ndio amri Yesu Kristo anakwambia, ananiambia, tazama umeponywa, usitende dhambi tena. Yesu anamwambia, tazama umeponywa. Tazama tumeponywa kwa dhambi. Tazama tumeponywa katika magonjwa. Tazama tumeponywa katika jehanamu. Tazama tumeponywa katika ziwa la moto. Tumeponywa. Tumeolewa na Mungu. Tumekuwa bibi harusi. Yesu Kristo anatupatia amri. Niseme neema, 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 alafu naendelea kutenda dhambi, nitaweza kupewa talaka. Talaka ni kufutwa. Tutaangalia. Tazama Umeponywa. Umeponywa kwa nini? Kwa jehanamu. Nimeponywa kwa nini? Kwa kuzimu. Nimeponywa kwa nini? Kwa ziwa la moto. Usitende dhambi tena. Hii ndio amri. Usitende dhambi tena. Wewe uliye chini ya neema, unasema uko chini ya neema, unasema Yesu Kristo amekuosha, amekuokoa, unasema wewe ni bibi harusi, umeolewa na mume wako, mume wako ambao ni Mungu. Je, uko katika hii amri? Usitende dhambi tena. Maana wazinzi, washerati, wauaji, wenye chuki, wenye kutosamea, Mungu amesema katika Wagalatia 5 mstari wa 19 mpaka 21, hawana urithi, hawana urithi. Vile Vashti alifukuzwa katika kasri akawa hana urithi, basi Wakristo hufukuzwa katika urithi wao na kuondolewa kabisa, na wanakuwa hawana urithi. Mungu anataka tukae katika neno lake, tukae katika amri yake. Tuangalie pia Yohana 8:30 na 31. Bado ni kukaa kwa utiifu wa amri yake. Siseme namjua Mungu na naishi kama ibilisi shetani. Mdomo unasema niko na Yesu, Mungu ni mume wangu, lakini matendo ni ya ibilisi shetani. Unakuwa unajidanganya mwenyewe. Mstari wa 30, wengi waliomsikia Yesu akisema maneno haya wakamwamini. Kisha Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, kama mkidumu katika maneno yangu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Kisha Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, kama mkidumu katika maneno yangu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Mkidumu katika maneno yangu. Sikusema neema neema, lakini haudumu katika neno la Mungu, haudumu katika neno la Yesu Kristo. Vashti hakudumu katika amri ya mfalme. Mfalme alitumana Vashti aitwe, Vashti atembee, aonyeshe urembo jinsi mfalme ameugharamia. Vashti alisema siji. Vashti alienda kinyume na amri ya mfalme. Vashti alifutiliwa mbali, hakutembea katika hili neno. Niseme neema neema na sitembei katika neno. Neema ni kutembea katika neno. Usichanganyikiwe, usichanganyikiwe. Ni sharti tuishi katika neno na utiifu na katika amri za mume wetu ambaye ni Mungu. Hiki ni kitabu cha Wakorintho. Watu wengi, Vashti aliishi akisema siko chini ya amri, siko chini ya amri, niko chini ya neema, niko chini ya neema. Alifutiliwa mbali. Alifutiliwa mbali. Kuna kufutiliwa mbali. Tukiangalia kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 7. Hii ni agano jipya, hii ni agano jipya. Usiwe na wazo kama hilo la kusema mimi sasa niko chini ya neema, wacha niishi vile nataka. Hapana, bado uko chini ya amri takatifu za Mungu. Ni amri gani Mungu anataka tusione? Hii ni kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza ni watakatifu, wameokolewa kwa neema. Wakorintho wa kwanza ni wenye haki, wameokolewa kupitia Injili, wamepata haki kupitia Injili. Angalia jinsi wanavyoandikiwa na Roho wa Mungu ndani ya Paulo. Mstari wa Korintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 19. Mstari wa 19, Mungu ananiambia, anakuambia kutotahiriwa si kitu na kutahiriwa si kitu, lakini kuzitii amri za Mungu. Lakini kuzitii amri za Mungu ndilo jambo muhimu. Hili ni kanisa takatifu. Hili ni kanisa limeokolewa pasipo matendo yao. Hili ni kanisa limeokolewa kwa njia ya neema kupitia imani. Hili ni taifa ambalo ni kanisa ambalo ni safi. Wakorintho wa kwanza 1:1-2 inaeleza kanisa la Mungu liliko Korintho, kwa wale waliotakaswa, kwa watakatifu waliooshwa. Hawa ni watakatifu. Mbona wanaambiwa amri? Kwa nini wanaambiwa amri? Kwa nini wanaambiwa amri? Kwa nini wanaambiwa amri? Hawajawekwa huru, ni watumwa wa haki. Wamekuwa huru, walikuwa watumwa wa dhambi, walikuwa wanatumikia dhambi. Sasa wametolewa, wametolewa, wametolewa kwa dhambi, wameoshwa, hawajawekwa huru.
Wamekuwa huru na dhambi, elewa, wamekuwa huru na dhambi, lakini hawako huru kwa haki. Wamekuwa chini ya haki. Wao ni slaves of righteousness. Slaves of righteousness inamaanisha ni watumwa wa haki. Hawana budi bali kutumikia haki. Ndio maana Mungu anawaambia hapa Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 19, kutahiriwa si kitu na kutotahiriwa si kitu, lakini kuzitii amri za Mungu. Kuzitii amri za Mungu ndilo jambo muhimu. Kuzitii amri za Mungu. Vashti hakutii amri ya mfalme, Vashti hakutii amri ya Mungu, basi akafutiliwa mbali. Je, mimi ni yule Mkristo nasema niko chini ya neema, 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 lakini naishi kama Wagalatia 5:19, naishi kama Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 9 mpaka 10, naishi kama Mkristo ambaye yuko katika kundi la Ufunuo 21:8, sina sehemu mbinguni, sina urithi katika kasri ya Mungu ambao ni mbingu, kama vile Vashti. Mtu yote asikudanganye, chenye mwanadamu anapanda ndicho atakachokivuna. Wapanda nini? Wapanda nini mbele ya mume wako ambaye ni Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu wa kabila la Israeli? Wacha tuendelee na hizi. Hii bado ni agano jipya. Mungu anaongea kuhusiana na amri, amri, amri za Mungu, amri za Mungu, si amri za Musa, ni amri za Mungu. Kuishi katika utiifu wa neno la Mungu, katika ndoa takatifu ya kiroho kupitia Yesu Kristo tumenunuliwa, tumetolewa mahari na damu ya Yesu Kristo. Sasa tuko chini ya utiifu wa neno la Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, hii ni agano jipya. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 2 na pia tutaangalia mpaka 4. Hivi ndivyo tunavyojua kwamba tunawapenda watoto wa Mungu kwa kumpenda Mungu na kuzitii amri zake. Kuzitii amri za nani? Amri za Mungu. Kuzitii amri za nani? Amri za Mungu. Mungu anataka tutii amri zake. Mungu anataka tutii neno lake. Hivi ndivyo tunavyojua kwamba tunawapenda watoto wa Mungu. Tutajuaje tunawapenda watoto wa Mungu? Kwa kumpenda Mungu na kuzitii amri zake. Je, unatii amri zake? Unatii neno lake? Amri ya Mungu haiwezi kuambia nenda ukazini, nenda ukaibe, nenda ukatukane. Amri ya Mungu haiwezi kukutuma huko. Mstari wa 10 na mstari wa 3, samahani, waraka wa kwanza wa Yohana 5:2, 3 mpaka 4. Huku ndiko kumpenda Mungu. Huku ndiko kumpenda Mungu. Nisiseme na kinywa nampenda Mungu, nampenda Mungu. Mungu ataipokea. Mungu anakuambia rudi kwa maandiko. Kumpenda Mungu ni kupi? Rudi kwa maandiko. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 3. Huku ndiko kumpenda Mungu, yani kuzitii amri zake. Kumpenda Mungu ni nini? Ni kuzitii amri zake. Kumpenda mume wako wa kiroho ambaye ni Mungu wako, muumba wako, ni nini? Ni kuzitii amri zake. Esta saini bibi harusi. Esta ni malkia sasa. Esta sasa ni mke wa mfalme Ahasuero. Mungu anasema kama Ahasuero anasema kama Esta ananipenda atatii amri zake. Ni hivyo hivyo na Mkristo aliolewa na Mungu kupitia kazi na damu ya Yesu Kristo atatii neno la Mungu, atatembea katika utaratibu wa neno la Mungu, atatembea katika amri za Mungu. Mungu anasisitiza katika Agano Jipya, nisiishi na mentality ile mawazo mwanadamu anasema mimi nimeoshwa, niko chini ya neema, naweza kufanya chochote. Sivyo, utaingia jehanamu, umefutiliwa mbali, umefutiliwa mbali. Utiifu ni kutii sauti ya mume wetu ambao ni muumba wetu. Je, naishi katika kutii ama naishi katika kutotii? Maana watoto wa kutotii Mungu anawatupa jehanamu. Mstari, nazo amri zake si nzito. Huku ndiko kumpenda Mungu ni kupi? Yaani kuzitii amri zake. Nazo amri zake si nzito. Amri zake si nzito kwa maana tuko na haki ya Mungu ndani yetu, tuko na utakatifu wa Mungu ndani yetu. Hii haki ya Mungu itatupatia uwezo wa kutii neno lake. Hatung'ang'ani kutii kwa mwili, hatung'ang'ani kutoa haki yetu hapa. Ni ile haki tumepokea kwa Mungu, ni ile utakatifu tumepokea kwa Mungu. Hiyo utakatifu, hiyo haki, huyo Roho aliye mtakatifu, huyo Roho wa Mungu atatufanya tutii, atatuwezesha tutii amri zake ama neno lake.
Mstari wa 4, kwa maana kila aliyezaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Ulimwengu ni nini? Tamaa za ulimwengu. Kama kweli Mungu yuko ndani yako, kama kweli umeolewa kwa wokovu wa kibiblia kupitia damu ya Yesu na kupitia kazi ya Yesu Kristo, na Mungu sasa ni mume wako, basi neno linasema utazitii amri zake, utakuwa na nguvu ya kushinda tamaa za ulimwengu. Lakini kama tamaa za ulimwengu zinakushinda, ni wazi kwamba Mungu hayuko ndani yako. Ni kwamba wewe si bibi harusi, wewe si mke, wewe si mke wa huyu muumba wako ambao ni Mungu wako. Bado hujafanyika mke. Kuna kasoro katika injili mahali. Mungu anataka urudi katika wokovu wa kibiblia. Waraka wa kwanza wa Yohana 2, waraka wa kwanza wa Yohana 2, tukiwa tunamalizia waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa 3, 2 mstari wa 3. Basi katika hili twajua ya kuwa tumemjua tukizishika amri zake. Basi katika hili twajua ya kuwa tumemjua kuzishika amri zake. Wakati ninasema namjua Mungu, basi afaa nishike amri zake. Kama sishike amri zake, mimi simjui. Nasema niko chini ya neema. Ni neema gani hiyo ambayo haina kushika amri za Mungu, haina kutii neno la Mungu? Mungu anasema kama tunasema tunamjua, basi tunapaswa tushike amri zake. Hii ni Agano Jipya. Mstari wa 4, waraka wa kwanza wa Yohana 2:3 na 4. Mtu yeyote asemaye kuwa ninamjua lakini asishike amri zake ni muongo, wala ndani yake mtu huyo hamna kweli. Mtu anayesema mimi namjua Mungu, niko chini ya neema, niko chini ya neema, mimi naishi kwa neema, nimeokolewa kwa neema, lakini afati maagizo ya Mungu, hashiki amri za Mungu, si mtiifu kwa neno la Mungu, basi Mungu anasema huyu ni muongo, huyu ni muongo. Waongo ni wengi sana, huyu ni muongo. Mdomo unaweza sema chochote, mdomo unaweza kukiri chochote, lakini usitegemee kiri ya mdomo, maana huwezi tegemea mdomo. Mdomo mwenyewe ni mchafu. Mtu asiposafisha meno yake kwa wiki mbili hivi, mdomo wake unaleta harufu nyingine tofauti sana. Je, utaishi ukitegemea kile ambacho ulikiri tu miaka 10 kwa kusema namjua Yesu na unaishi maisha machafu? Kama mdomo unaweza geuka hivyo, basi inamaanisha usiweke imani yako katika kile kitu umekiri. Weka imani yako kwa kile umeamini ndani ya moyo wako, na matunda yanaonekana. Kama uko na Yesu Kristo, basi maisha ya Yesu Kristo yanapaswa yaonekane kwako, ndio uitwe Mkristo. Maisha ya Yesu Kristo yako wapi? Maisha ya Yesu Kristo ni ushahidi ya kwamba uko na Yesu Kristo. Lakini kama hakuna maisha ya Yesu Kristo ndani yako, then hauna Yesu Kristo, hujawahi okoka. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 22. Je, muongo ni nani? Muongo ni mtu yule asemaye kwamba Yesu si Kristo. Mtu wa namna hiyo ndiye mpinga Kristo. Yaani yeye humkana Baba na Mwana. Mungu anasema muongo ni nani? Muongo ni yule ambaye anampinga Yesu Kristo. Hapa tuwe makini. Je, muongo ni nani? Muongo ni mtu yule asemaye kwamba Yesu si Kristo. Yesu si Kristo. Jina Kristo inamaanisha mpako wa mafuta. Mungu akishakupaka mafuta, yamaanisha Mungu ameweka roho yake ndani. Na kwa sababu kuna roho ya Mungu ndani, atatoa tabia za Mungu. Na tabia za Mungu ni gani? Tabia za Mungu ni Wagalatia 5 mstari wa 22. Kutakuwa na utiifu, kutakuwa na kufata neno la Mungu, kutakuwa na amani, kutakuwa na upendo. So mtu ambaye anasema mimi nimeokoka, niko na Kristo, lakini matendo yake ni ya uzinzi, matendo yake ni ya usherati, matendo yake ni maovu, alafu anajipatia haki, anasema huu ndio wokovu. Huyo mtu ni mpinga Kristo. Huyo mtu ni mpinga Kristo. Anapinga yale Kristo anayafanya, maana yeye anafanya kinyume. Mtu anasema nimeokoka, sikuokolewa kwa matendo, ndiyo. Alafu anasema si lazima niishi katika matendo mazuri.
Huyu mtu ni mpinga Kristo kwa sababu kuna kitu anapinga kwa Yesu Kristo. Anapinga kazi za Roho Mtakatifu. Kristo inamaanisha mpakwa mafuta. Nikisema, nikiwa napinga Yesu si Kristo, nikiwa napinga Yesu sawa sawa na yale mafuta ambayo yako ndani ambayo Mungu amemweka. Kumbuka ni Roho Mtakatifu, hapa ndio mafuta anaongelewa. Roho Mtakatifu, mafuta, kazi haya mafuta ni kutoa tabia za Mungu. So nikiwa niko kwa wokovu na napinga tabia za Mungu, mimi ni mpinga Kristo. Na wako wengi, nimeokoka, niko chini ya neema, lakini matendo yake ni mabovu, matendo yake ni machafu na hajali. Anasema huu ndio wokovu. Ukimwambia sivi, kuna amri, anakuambia hakuna amri, hakuna amri. Huyu mtu anampinga Kristo, anapinga kazi za mafuta, anapinga kazi za Kristo ambao ni mafuta ya Mungu, ambao ni Roho Mtakatifu, anapinga hizo kazi. Mpinga Kristo. Samahani, hiyo ni waraka, hiyo ni waraka, hiyo ni waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa 22. Sasa ningependa tuangalie waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 22 pia. Waraka wa kwanza wa Yohana, kitabu hiyo hiyo. Sasa tumeruka 3 mstari wa 22. Lolote tumuombalo twalipokea kutoka kwake, kwa sababu tumezitii amri zake. Hii ni Agano Jipya, naongea kuhusiana na kuzitii amri zake na kutenda yale yanayompendeza. Esta anapaswa aendelee kutii amri za Ahasuero na atii na afanye yale yanayompendeza Ahasuero. Vile vile tunaambiwa kuna kukaa kwa sababu tumezitii amri zake na kutenda yale yanayompendeza. 23, hii ndiyo amri yake, kwamba tuliamini jina la mwanae Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi kama yeye alivyotuamuru. Kwanza kuliamini jina la Yesu, pili kupendana sisi kwa sisi. Haijaishia hapo. Watu wengi wanasema mimi nakupenda nakupenda. Je, kuna kumpenda Mungu pia? Tuendelee. Wala sikia, wale wote wanaozishika amri zake hukaa ndani yake na yeye ndani yao. Wale, angalia, wale wote wanaozishika amri zake, amri za Mungu, hukaa ndani yake. Tunakaa ndani ya Mungu, tunakaa ndani ya Kristo, na yeye na Mungu na Yesu Kristo anakaa ndani yao. Mungu anakaa ndani yetu, sisi tunakaa ndani yake. Ndani ya Mungu kuna uzinzi, ndani ya Mungu kuna usherati, ndani ya Mungu kuna ulevi, ndani ya Mungu kuna tamaa mbaya, ndani ya Mungu kuna covetousness, ndani ya Mungu kuna chuki, ndani ya Mungu kuna hasira ya kiulimwengu. Hakuna. Basi kama tumezishika amri, tuko ndani ya Mungu, tukiwa mabinti, tukiwa mabikra, tukiwa wanawali, tukiwa mabibi harusi, tukiwa mke, tukiwa wake wa Mungu, tuko ndani ya mume wetu ambaye ni Mungu. Basi hakupasi kupatikana dosari, hakupasi kupatikana na uchafu kama huu. Na kama basi kuna uzinzi, kuna usherati, kuna chuki, kuna hasira, kuna kiburi, basi kwa matunda hayo inapaswa iwe wazi kwamba sisi hatuna huyu Mungu. Kwa nini tuna amri za Mungu zinakuwa nzito kwetu? Ni kwa sababu hatuna Mungu, hatujaolewa na Mungu. Lakini tukiwa tuko ndani ya Mungu, tukiwa tuko ndani ya amri, basi tuko ndani ya Mungu. Wale 24 nitarejelea, wale wote waliozishika amri zake hukaa ndani yake na yeye ndani yao. Hivi ndivyo tunavyojua kwamba anakaa ndani yetu, nasi twajua hili kwa njia ya Roho yule aliyetupa. Tukiwa tumeokolewa ni lazima tutembee katika Roho. Warumi 8, natumai ama ni Warumi 9, acha niangalie. Warumi 8 mstari wa 14. Warumi 8 mstari wa 14. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio watoto wa Mungu. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio Watoto wa Mungu. So watoto wa Mungu si kila mtu. Si kila mtoto anasema mimi ni mtoto wa Mungu basi ni mtoto wa Mungu. Mungu anasema wale wanaoongozwa na Roho, hao ndio watoto wa Mungu. Na kuongozwa na Roho ni kuongozwa katika Wagalatia 5:22. Ukiwa kwanza ushapitia toba kamilifu ya kibibilia. Kuongozwa na Roho ni kuongozwa katika utiifu wa neno la Mungu, ni kuongozwa katika amri za Mungu. Unajua usiabudu Mungu mwingine, haijawahi kubadilika. Leo kwa Agano Jipya ukiabudu Mungu mwingine, Mungu ako na hasira na wewe. Anania na Safira walikufa. Amri ya Mungu ilikuwa imesema kwa Agano la Kale, ilisema usidanganye. Ilisema usidanganye, usishuhudie jirani yako uongo, usidanganye. Neno la Mungu lilisema katika Exodus, katika Kutoka 20, ilisema tusidanganye. Kwa Agano Jipya Matendo ya Mitume 5, Anania na Safira wanadanganya. Wanadanganya nani? Roho Mtakatifu. Nini inatokea? Wanapodanganya Roho Mtakatifu wanachukuliwa, wanakufa, wanatupiliwa jehanamu. Walikufa kanisani na wakatupiliwa jehanamu. Maana Ufunuo 21:8 Mungu anasema hawa watu ndio wako na sehemu yao katika ziwa la moto. Waongo wote, waongo wote sehemu yao ni katika lile ziwa la moto. Mungu asemi mwenye dhambi ama mtakatifu. Mungu anasema waongo wote. Anania na Safira walidanganya. Lakini waliishi maisha gani? Sisi hatuko chini ya neema. Sisi tuko chini ya neema, tuko chini ya amri. Sisi tuko huru, tunaweza kudanganya. Basi sasa tuweke fedha hii, halafu tupeleke hii. Walidanganya. Walidanganya. Amri ya Mungu ilikuwa inafanya kazi, ndiyo. Walidanganya Roho Mtakatifu, wakafa. Kwa nini walikufa? Mungu alisema usidanganye. Kwa Agano la Kale ilikuwa ukienda kinyume na neno la Mungu, ukivunja amri, ilikuwa mwili unaadhibiwa. Ilikuwa ni hukumu imetangazwa kwa mwili. Mungu anajua mahali ataweka roho. Ilikuwa ni hukumu. Leo nikiabudu Mungu mwingine nilikuwa nitolewe. Katika Agano la Kale nitolewe, nipigwe mawe, nife, ni mwili ulikuwa unaadhibiwa. Lakini kwa Agano Jipya unapaswa uwe makini sana. Kwa Agano Jipya ni roho. Licha ya kuwa utapigwa mawe, lakini roho inahukumiwa. Maana Mungu anasema wazinzi, washerati hawana urithi. Anania na Safira. Mungu anasema waongo wote, Ufunuo 21:8, sehemu yao ni katika ziwa la moto. Anania alidanganya, ndiyo. Safira alidanganya pia, ndiyo. Ni waongo, ndiyo. Ni wote, ndiyo. Hukumu iko, ndiyo. Walikufa. Neema haisemi kwa sababu Agano la Kale lilisema usiibe, Agano Jipya linasema iba. Hivyo ndio shetani anatumia. Neema haitufundishi maovu. Neema inatufundisha kutembea kwa haki, kwa kiasi na utauwa katika maisha ya haya. Tito 2 mstari wa 11 na 12. So amri za Mungu ziko ndani yetu. Utiifu wa Mungu unapaswa uendelee. Mungu anasema watoto wake ni nani? Wale wanaotembea katika roho. Je, unatembea katika mwili? Unatembea katika mwili. Watoto wa Mungu ni nani? Wacha niregelee tena kwa Warumi 8 mstari wa 14. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio watoto wa Mungu. Wale wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndio watoto wa Mungu. So hawa ambao wako kwa Wagalatia 5, Wagalatia 5:19, hawa si watoto wa Mungu. Hawa ambao wanatajwa kwa Wagalatia si watoto wa Mungu. Wagalatia 5 mstari wa 19, basi matendo ya mwili ni dhahiri. Kumbuka wale wanaoongozwa na Roho, hao ndio wa Mungu. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: usherati, uasherati, uchafu, ufisadi, kuabudu sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, mlevi ana nafasi mbinguni, ulafi na mambo mengine yanayofanana na hayo. Na waonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla, kwamba watu watendao mambo kama hayo, watu watendao mambo kama hayo hawataurithi ufalme wa Mungu. Vashti alitolewa kwa sababu hakutii. Alitembea kwa mambo kama haya. Vashti alitembea kwa kiburi. Vashti alitembea kwa kutotii amri ya mume wake ambaye ni Mungu wake. Vashti alitengwa. Vashti aliyekuwa kando. Ikiwa unatembea kwa haya, Mungu atakuweka kando.
Mungu atakuweka kando. 22, hawa ndio watoto wa Mungu. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Katika mambo kama haya hakuna sheria. Ufunuo 21, hawa si watoto wa Mungu. Kama haya ndio umekuwa ukiyatenda, jua kabisa wewe si mtoto wa Mungu. Mungu anataka upate toba ya kibibilia, ugeuke kutoka kwa yote. Ufunuo 21:8. Lakini waoga, wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, pamoja na waongo wote, mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Hii ndiyo mauti ya pili. Waongo wote, waongo wote. Safira na Anania walidanganya, ndiyo. Ni waongo, ndiyo. Ni wote, ndiyo. Mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Usiwahi kudanganywa. Hii ndiyo mauti ya pili. Usiwahi kudanganywa kwamba uko chini ya neema, sasa fanya kile kitu ambacho mwili unapenda, utaingia jehanamu. Mungu anafuta. Mungu anafuta wanadamu. Mungu anafuta wanadamu. Vashti alifutwa kwa sababu hakutii. Vashti hakutii neno la mfalme. Vashti hakutii. Vashti alitolewa katika kasri. Hivi ndivyo maisha ya Mkristo yanaweza kuwa. Maisha ya Vashti. Maisha ya Vashti. Kitabu cha Esta 1:9. Malkia Vashti pia akafanyia wanawake karamu katika jumba la kifalme la mfalme Ahasuero. Wacha turuke mstari wa 11. Mfalme akatoa amri. Amri ikatolewa kumleta Malkia Vashti mbele ya mfalme akiwa amevaa taji lake la kifalme ili aonyeshe uzuri wake kwa watu na wakuu, kwa kuwa alikuwa ni mzuri wa kupendeza. Lakini wakati watumishi walipotoa amri ya mfalme, Malkia Vashti alikataa kuja. Ndipo mfalme akaghadhabika sana na hasira yake ikawaka. Mfalme ametoa amri, Vashti ameolewa, ameikataa. Hawa ni Wakristo ambao wameolewa na ndoa takatifu ya Mungu kupitia damu ya Yesu Kristo. Wanasema wako chini ya neema, wako chini ya neema kweli, lakini hawafati amri, hawafati neno la Mungu. Wanasema tuko chini ya amri ya Mungu na wanakiri wameolewa na Mungu. Mungu wanawasha hasira ya Mungu. Alafu tutaruka kwa sababu ya muda mstari wa 12 tumesoma, tutaruka 15. Mfalme akauliza, kulingana na sheria Malkia Vashti anapaswa kutendewa nini? Malkia hakutii amri ya mfalme. Wewe ni Mkristo ambao utii amri ya Mungu, uko chini ya neema na utii amri ya Mungu. Ahasuero, Malkia hakutii amri ya mfalme Ahasuero ambayo matoashi walimpelekea. Hii ndio ilikuwa kosa la kufanya Vashti kufutiliwa mbali. Vashti akatolewa ili Esta aweze kuchukua nafasi yake. Mungu hufuta watu. Vashti anaashiria Mkristo ambaye anakiri neema, anakiri kwamba ameoshwa, lakini atembei katika neno la Mungu, atembei katika utiifu wa Mungu, atembei katika amri ya Mungu. Pengine uko hapo unasema kweli Mungu anaweza kufuta nafsi. Mtu anaweza kuanguka kwa neema. Ndiyo, mtu anaweza kuanguka katika neema. Vashti alianguka kutoka kwa neema. Mkristo aliyeokoka anaweza kuanguka katika neema. Wengi wanasema nimeokolewa, nimeokolewa, sasa ni milele. Unaweza kuanguka katika neema kama utembei katika amri ya Mungu. Wagalatia 5 mstari wa 4. Kuna kuanguka katika neema. Mungu anasema wale ambao wanataka kujihesabia haki kwa njia ya sheria wameanguka. Wagalatia 5:4, wameanguka kwa njia ya neema, wameanguka kwa neema. Mtu anaweza kuanguka kwa neema. Vashti alianguka kwa neema. Mkristo ambaye atembei katika njia ya Mungu anaanguka kwa neema. Mungu hufuta watu, ndiyo.
Mungu aliandika majina ya wana wa Israeli, aliwachagua wana wa Israeli. Mungu akaapa na ahadi kwamba wana wa Israeli wataingia Kanaan, lakini baadaye walipoenda kinyume na moyo wa Mungu, Mungu aliwafutilia mbali. Angalia Kutoka 32. Kutoka 32. Vashti anaashiria Mkristo ambaye amefutiliwa mbali, ambaye anaishi kwa neema, anasema niko kwa neema, lakini hatembei katika utiifu wa neno la Mungu, hatembei katika neno la Mungu, hatembei katika amri za Mungu. Mungu anafutilia mbali. Kitabu cha Kutoka, Mungu anaweza kukufutilia mbali, anaweza kukufutilia mbali. Akatoa Roho wake Mtakatifu akakuacha hivyo, na kuna toba nyingine. Unaitwa reprobate, umefutiliwa mbali. Kutoka 32 mstari wa 32 kuendelea. Waisraeli walipoinua ndama, Mungu amesema kwa amri yake usiabudu Mungu mwingine, wakainua ndama, Mungu aliwafutilia mbali. Lakini sasa nakusihi, Musa anamuomba Mungu wasamehe dhambi yao, lakini kama sivyo basi nifute kutoka kwenye kitabu ulichoniandika. Mungu anamwambia Musa wasamehe Waisraeli kwa sababu wameabudu ndama. Mungu anamwambia Musa, Musa anajua, anamwambia Mungu basi kama utawasamea nifute katika kitabu cha uzima. 30, Musa anajua kuna kufutwa. 33, Bwana akamjibu Mose. Mungu anamwambia Musa, Mungu anamjibu Mose. Bwana akamjibu Mose, yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta kutoka kwenye kitabu changu. Mungu anasema yoyote aliyenitenda dhambi nitamfuta. Unakumbuka Yesu Kristo alipomwambia yule mwenye kulala chini kwa miaka 38, akamwambia amka. Yesu alikutana naye akamwambia tena usitende dhambi tena. Anajua ukitenda dhambi kuna kufutwa. Anataka atembee katika utiifu wa neno la Mungu. Hapa kuna watu wanafutwa. Pengine tunaweza sema hii ni agano la kale. Mungu akamwambia Mose, nitamfuta yule yeyote aliyenitendea dhambi. Mungu anasema yeyote. Uwe pastor unatenda dhambi, Mungu atakufuta. Uwe reverend unatenda dhambi, Mungu atakufuta. Uwe pope unatenda dhambi, Mungu atakufuta. Mungu aheshimu mwanadamu. Uwe mwinjilisti unatenda dhambi, Mungu atakufuta. Uwe mwalimu unatenda dhambi, Mungu atakufuta. Aheshimu mwanadamu. Tuangalie agano jipya pia. Kabla tuangalie agano jipya, hata tuangalie kitabu chengine kimoja, Zaburi 69:28. Wafute kutoka kitabu cha uzima. Wafutwe, wafutwe. Huyu ni Daudi. Daudi anaelewa kuna kufutwa. Wafutwe katika kitabu cha uzima. Vashti alifutiliwa mbali kwa kasri la mfalme, na wasiorodheshwe pamoja na wenye haki. Wafutwe katika kitabu cha uzima. Wafutwe. Kuna kufutwa. Kuna kufutwa katika kitabu cha uzima. Tuangalie pia Agano Jipya. Agano Jipya, Ufunuo 20, Ufunuo 22:19. Ufunuo 22:19. Kama mtu yeyote akipunguza humo chochote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea. Kuna kuondolewa, kuna kuondolewa sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Kuna kuondolewa. Kuna vitu ambavyo umeahidiwa na pia vinaweza kuondolewa. So jina kuondolewa inawezekana. Vashti alifukuzwa. Kama venye Vashti alifukuzwa, basi ni vivyo hivyo Mungu ananifukuza. Mungu anaweza kukufukuza nisipotembea katika utiifu wa amri yake, nisipotembea katika utiifu wa neno lake. Tuangalie pia 3, haya ni maneno ya Yesu Kristo, Ufunuo 3 mstari wa 5. Ufunuo 3 mstari wa 5. Yeye ashindaye atavikwa vazi jeupe kama wao, sitafuta jina lake kutoka kitabu cha uzima. Yesu anasema atakayeshinda sitafuta jina lake katika kitabu cha uzima. Kuna kufutwa. Yesu anajua kuna kufutwa. Musa anajua kuna kufutwa. Yohana anajua kuna kufutwa, aliandika Ufunuo, anajua kuna kufutwa. Daudi anajua kuna kufutwa. Sitafuta jina lake kutoka kitabu cha uzima. Hii ni Ufunuo 3 mstari wa 5. Bali nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika. Kuna kufutwa. Usipumbazwe.
Kuna kufutwa. Mungu anataka tuendelee katika imani ya haki na utakatifu mpaka atakaporudi. Ufunuo 2, hii ndio imani Mungu anataka ubaki nayo, ambayo anakuachia wewe uliyefanyika bibi harusi. Tembea katika utiifu wa amri za Mungu, tembea katika utiifu wa neno la Mungu. Ufunuo 2:25, lakini zishikeni sana. Yesu anasema lakini zishikeni sana, lakini shikeni sana mlicho nacho. Mbona asemi shikilieni tu bure bure? Unafaa ushikilie sana kile ambacho Yesu Kristo amekupatia, haki na utakatifu. Shikilia sana kile ambacho Mungu amekupatia, amri zake takatifu. Lakini shikilieni sana mlicho nacho mpaka nitakapokuja. Hasemi shikilieni sana kidogo, anasema shikilieni mpaka nitakapokuja. Kumbuka tumesoma yeye ashindaye. Yesu anasema sitalifuta jina lake. Yeye ashindaye sitalifuta jina lake. Lakini shikeni sana mlicho nacho. Ufunuo 2 mstari wa 25 na 26. Lakini shikeni sana mlicho nacho mpaka nitakapokuja. 26, atakayeshinda na kutenda mapenzi yangu ama kazi zake mpaka mwisho. Atakayeshinda na kutenda mapenzi yangu mpaka mwisho, si nusu, ni mpaka mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa. Wokovu si nusu, wokovu ni mpaka mwisho. Tukiangalia pia kitabu cha Waibrania, Waibrania 3:14, haisemi nusu nusu. Kwa kuwa tumekuwa washiriki wa Kristo kama tukishikamana. Kuna condition, kuna sharti, kama tukishikamana, tukishikamana tu kwa uthabiti na tumaini letu la kwanza hadi mwisho, si hadi nusu, hadi mwisho. Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, Mungu wa kabila la Israeli, basi apate kukufungua macho kwa haya. Kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amina.